Asante Baba. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakualika ndani ya ibada hii ya pili, ya kwamba Kristo utashiriki pamoja nasi, maana katika neno lako umesema mahali wawili au watatu wamekusanyika utakuwa miongoni mwao. Na hivi leo tunakualika ili ukawe miongoni mwetu na neno lako likatimie, maana unapokuwa miongoni mwetu hakuna jambo ambalo litakwenda mbaya. Utaweza kutuliza dhoruba ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu, na Bwana utatutendea. Basi kwa kila aliyefika siku ya leo, tunajiweka mbele zako Bwana na kuzidi kujitakaza, ya kwamba Bwana tukapate kibali machoni pako. Kituvika haki yako Yesu, utusaidie katika jina la Yesu, ya kwamba tutaweza kukumbalika machoni pako, ibada yetu itakumbalika machoni pako katika jina la Yesu Kristo. Jitwalie utukufu ya kwamba Bwana hii hatutafanya kwa uzoefu wa ibada ya kwanza, lakini tutafanya Bwana kwa sababu ni nafasi nyingine ambayo umepeana kwetu ili tuweze kukutumikia. Jina lako lihimidiwe, jina lako na litukuzwe milele. Asante kwa wema wako, amani yako itutawale Yesu. Waliofika na ambao wako njiani wakija, Yesu, wote tunaomba ya kwamba tunapokusanyika pamoja, baraka zako na neema yako ikatutoshe katika jina la Yesu. Tunajiachilia kwako kama vyombo Bwana, ututumie kadri ya nguvu zako na mapenzi yako kwetu katika jina la Yesu. Basi anza pamoja nasi, tukiona tamati, kumbusha mioyo yetu kukushukuru. Katika jina la Yesu tumeomba pamoja na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba wamama wote tuje mbele tafadhali.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Bwana, siku Bwana ameifanya kuwa. Naomba kuwasalamia asubuhi ya leo. Good morning church. Good morning once more. Ni kwa muda hatujakuwa pamoja kwa sababu ya yale ambayo mnayafahamu kabisa na kwamba tunaunguza Mumo ambaye ni mwanawe wetu wa kwanza, na tunamshukuru Mungu maana amekuwa mwaminifu umbali huu. Yesu ni Bwana. Amen. Asanteni sana maana mmetembea nasi ndani ya mambo mengi sana hata kufika kule kwetu. Tunamshukuru Mungu pakubwa sana. Mioyo yetu imejaa furaha. Siku ya leo mchungaji hayuko pamoja nasi, yuko kule AIC Kongowea kwa sababu ya graduation, lakini sisi tuko hapa. Praise the Lord. Leo ni siku ya kina mama. Leo ni siku ya kina mama, na kwa hivyo tunawakaribisha katika ibada ya leo, maana leo ni siku ambayo haijawahi kuwa. Praise the Lord. Tumekuwa na tarehe nyingi 18, lakini sio ya leo. Ya leo ni speciali, maana hata tuko ndani ya serikali mpya. Bwana asifiwe. People are not excited. It is okay. Lakini ukweli ni kwamba tuko ndani ya serikali mpya. Praise the Lord. Leo ni siku ya Septemba 18 ambayo haijawahi kuwa, na tunafurahia Bwana kabisa kwa sababu Bwana hujibu maombi. Amen. Basi muda ambao umefika, tunaendelea kuratibisha ibada, na ni kwamba ningependa kumleta kwetu mmoja wetu ambaye leo Mungu amemwekelea mkono kusudi tuweze kusikia kutoka kwake. Praise the Lord. We are hearing from the Lord but through her. Praise the Lord. Na kwa hivyo atakayekuja ni mama mwenzetu katikati yetu, miongoni mwetu, maana ni siku ya kina mama. Bwana asifiwe. Tumefahamikiana kwa muda na ninashukuru Mungu maana kwingine atajieleza kabisa. Na pia leo tutasikia mahubiri kwa Kiswahili, lugha ya Kiswahili. Kuna mzungu ambaye kabisa kweli au asikii Kiswahili. Wacha wale wakina Kimu na wale wengine ambao inawachenga. Kuna wale huwa inawachenga tu. Na kuna mzungu. Thank God hakuna. Kwa hivyo basi tutaenda kuhubiriwa kwa Kiswahili, lugha ya Kiswahili, maana anayetufikia ni dada yetu Neema Kavira Mukokoma kutoka kule Kongo DRC. Maana hapa katikati yetu tuna Wakongo kadhaa ambao wamekuwa tunawafahamu. Pia tumepata wachungaji wa Kongo, lakini sasa leo tunalishwa na mmoja wetu. Praise the Lord. Basi naomba Neema uje tafadhali. Tupige makofi. Tupige makofi. Asante sana, asante sana. Bwana aweze kubariki sana. Pokea upako wote wa mahubiri na uongee tu neno la Bwana jinsi amekupatia. Wamesema hakuna mzungu, maana yake ni kwamba watasikia Kiswahili hata ya kule DRC kwa utukufu wa Bwana. Mengine ataweza kujieleza, lakini naomba tuweze kumwombea. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana maana umependezwa siku ya leo tuwe mahali hapa, na hasa ikiwa ni ibada ambayo imeongozwa na kina mama. Basi mtakatifu, tunamuweka mtumishi wako Neema ambayo uliteua siku ya leo kusudi uweze kumtumia kama chombo cha kunena sauti yako, ya kwamba Bwana ukamtumie jinsi ambavyo umemwandaa na neno lako likatufikie kwa utukufu wa jina lako. Mtie nguvu, mpe usemi, kwa maana anahitaji nguvu hizo, nasi ukatupe kutulia na kusikia kutoka kwako. Haya ndiyo maombi yetu ndani ya Kristo Yesu tumeomba. Amen. Tuweke mikono yetu pamoja jamani. Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa kuwa tena amekubali niweze nikasimama mahali hapa, na vile jina langu linasema ni neema ya Mungu. Vile tumeumbwa, vile tunaishi, vile tuko ni neema ya Mungu. Na kwa majina ni Neema Kavira Mukokoma, nimeokoka na Yesu ni mwokozi wangu. Nilizaliwa Kenya, Lakini tena kwa neema ya Mungu nikapatikana. Nilizaliwa Kongo, kwa neema ya Mungu nikapatikana Kenya. Sikupangilia hivyo. Haujapangilia kuzaliwa Kenya ama hujapangilia kuzaliwa Tanzania, lakini Mungu anatuumba akiwa na sababu zake. Na ndio maana siku ya leo tena Mungu aliweza kukubali niweze nikasimama mahali hapa, na vile alinitoa Kongo ni safari. Kutoka Kongo mpaka hapa ilikuwa ni safari. Na katika safari yetu kuna mipango mengi ambayo hatutarajii. Kuna mipango mengi ambayo Mungu anazungumza na sisi, na wakati mwingine tunaona tu ni Mungu peke yake ndio anatusimamia. So kusimama mahali hapa si kawaida. Na huwa nasema kila siku ya kwamba ukiona mchungaji amesimama mahali hapa, ukiona mtu wa praise and worship amesimama hapa, muombee. Unajua wakati mwingine tunafikiri ni kawaida. Si kawaida, kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu inahitaji maombi. Kwa hiyo msione Pastor Penina amesimama hapa kwa kuleta neno, mseme ni kazi yake amezoea. Hapana, maombi yenu ndio inamshindikiza. Kwa hiyo nashukuru wamama wote wa ushirika, asante kwa maombi yenu, asante kwa kuombea siku ya leo, na wababa wote pia hatutawasahau, kwa sababu baba asipokubali ufanye kazi ya Mungu hautatoboa. Hata naona kati yetu kuna wababa walivaa white kama sisi. Hiyo inamaanisha wanatushindikiza katika kazi ya Mungu. Aya, bila kwenda mbali, tutachukua Biblia zetu. Mtaniruhusu nisome in Kiswahili. Tuchukue Biblia zetu na tusome Mark chapter 4. But tutasoma na Kiswahili Mark, because reading ilikuwa in English, but sasa mniruhusu nisome in Kiswahili. Mark chapter 4 verse 31 to 40 to 41. Mark chapter 4 35 mpaka 41. Nitasoma katika jina la Yesu. Jioni siku hiyo hiyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, tuvuke ziwa twende ngambo. Basi wakaucha ule umati wa watu, wakamchukua Yesu katika mashua ilimokuwa. Vile vile mashua nyingine zilimfuata. Basi dhoruba kali ikaanza kuvuma, mawimbi yakaipiga ile mashua hata ikaanza kujaa maji. Yesu alikuwa sehemu ya nyuma ya mashua, amelala juu ya mto. Basi wanafunzi wakamwamsha na kumwambia, Mwalimu, je, hujali kwamba sisi tunaangamia? Basi akaamka akaukemea ule upepo na kuyaamrisha mawimbi ya ziwa kimya. Tulia. Hapo upepo ukakoma, kukawa shwari kabisa. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, mbona mnaogopa? Je, bado hamna imani? Nao wakaogopa sana, wakawa wanaulizana, huyu ni nani basi hata upepo na mawimbi vinamtii? Haleluya. Tunaposoma somo hili tumesikia ya kwamba ni safari ya Yesu pamoja na mitume wake. Na huwa nasema maisha yetu pia ni safari. Safari yetu ilianza tangu siku tulizaliwa. Safari yetu ilianza tangu hiyo siku wewe ulizaliwa. Na ulipozaliwa Mungu alikuwa na mpango mzuri na wewe. Mungu alikuwa na shabaha kwa ajili yako. Na ndio maana tunaposoma Mark chapter 4 35 to 41 unasikia ya kwamba Yesu alipanda, tuseme ni boti. Nashukuru Mungu tuko Mombasa, tunaelewa vizuri upande wa feri.
Ilikuwa ni Yesu, ilikuwa imekuwa jioni, akaona pande mashua pamoja na wanafunzi wake. Na alitoka ngambo, tuseme alitoka hii ngambo ya Kizingo kuelekea ngambo ya wapi? Side ya Likoni, sorry. Alafu walipofika katikati ya bahari kukawa na nini? Kukawa na dhoruba kali. Kukawa na upepo mkali. Alafu wanafunzi wakaanza kuhangaika, wakaanza kulalamika, wakaanza kutumia maarifa yao, wakaanza kuona wanaangamia. Lakini kitu kimoja walisahau kwamba wako na nani? Wako na Yesu. Na ukisoma Biblia vizuri inasema ya kwamba Yesu alikuwa amefanya nini? Amelala. Tena amelalia nini? Pilo. Yaani ni kama alikuwa amestarehe huko nyuma. Mimi hata nafikiria ya kwamba hata vile walikuwa wakilalamika, wakiscream huku na kule, wanajaribu kutoa maji kwenye chombo, Yesu alikuwa hata anasikia, kwa sababu wakati kuna hatari hakuna yule analala fofofo. Lazima usikie kuna kakitu kameenda wrong. Alafu kitu kimoja Yesu alikuwa anataka, mimi hivyo ndo nafikiri, alikuwa anataka aamshwe, ashirikishwe kwa jambo mbaya ambalo limepata wa mitume wake. Lakini hawakukumbuka hilo mwanzo. Kitu kimoja hawakukumbuka, hawakujua kwamba kuna mtu ambaye anaweza kila kitu katika dunia hii. Lakini wakajipa nini? Wakajipa maarifa, wakafikiri ni wao ndio watafanya nini, wataweza, lakini hawakufaulu. Ikabidi wafanye nini? Yesu aingilie kati. Alafu katika maisha yetu, vile nilitanguliza, nilikuwa nimesema kwamba maisha yetu ni safari. Na katika safari yetu tangu tuzaliwe hadi saa hii tunapitia mambo mengi sana, mambo ambayo yanatukera moyo, mambo ambayo yanatupeleka mbali mpaka unasikia umeachwa. Lazima tupitie majaribu katika maisha yetu. Maisha yetu ni safari ambayo ina vitisho vingi, lakini usipomshirikisha Yesu katika maisha yako utaangamia. Nafikiri kila mmoja mahali hapa anazo shida ambazo anapitia. Haijalishi ni shida gani, na hazifanani. Shida yangu ni yangu, yako ni yako, ya yule baba ni yake, na hazifanani. Kila mtu ana lake. Na ndio maana unaona katika Wakorintho wa kwanza chapter 10 verse ya 13 inatuambia kwamba lazima tujaribiwe, lakini Mungu hatakubali jaribu ambalo tunapata litushinde. Haliwezi kutushinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ana control kila kitu katika maisha yetu. Ole kwa yule ambaye anajaribiwa na hana Yesu katika maisha yake. Kwa sababu sasa jaribu litakalokupata ni wewe peke yako utadeal na wewe mwenyewe hapo. Na ndio maana majaribu katika maisha yetu ni kipimo cha imani yetu. Zaidi sana naongelea watu wa Mbaraki ambao wamemjua Mungu, ambao wameokoka. Kwa sababu the more una trust God, the more majaribu yanakuja. Si ni kweli? Sijawahi ona mtu ambaye ameokoka na anasema anaishi maisha ambayo ni shwari. Sijawahi muona. Kama uko mahali hapa na unaona kwamba maisha yako haina tatizo, jiulize tena kuhusu imani yako. Je, nimeokoka kweli? Kwa sababu shetani hafurahii maisha yetu, hapana. Shetani hafurahii safari yetu ya kwenda mbinguni. Lazima kuwe na nini? Kuwe na vitisho. Tutakapofika nyumbani tutasoma Wakorintho wa kwanza chapter 10 verse ya 13. Inaongea zaidi sana juu ya nini? Juu ya majaribu yetu. Na inasema lazima tupitie majaribu, na kila mtu atapokea jaribu lake kulingana na nini? Na nguvu yake mwenyewe. Na ndio maana utapata mtu mwingine atapata jaribu, atakapopata jaribu akielezea ndugu yake, ndugu yake atamwambia, kwani na wako nako kanaweza kukusumbua? Hapana, usimlaumu. Hiyo ndio level yake ya jaribu. Mchukulie tu, muombee tu, kwa sababu ni hapo ndio hapo. Wewe umefika kiwango kingine, umefika level nyingine, lakini yeye pia kama kweli ako katika safari ya kwenda mbinguni, Ataenda pia akipanda kiwango, anapanda katika maisha yake ya Kikristo, na hivyo hivyo majaribu yanakuja. Lakini pia usisahau ya kwamba unapojaribiwa, kumbuka yale mengine majaribu ambayo ulipata. Kama uliyashinda, hata kama hili litatokea na ni kubwa kuliko hilo la jana, kuwa na imani ya kwamba utashinda. Mtumainie tu Mungu kwa sababu ni yeye. Imagine hata anajua vile unajaribiwa, anajua pale huko. Lakini kumbuka kumuita, kwa sababu ukiangalia vizuri katika somo letu, ilibidi wanafunzi wake wafanye nini? Wamuamshe. Na walipomwamsha, aliamuka na akafanya jambo, alikemea mawimbi. Kwa hivyo tunapojaribiwa katika maisha yetu, tuko na suluhisho, ni Yesu Kristo tu peke yake. Hakuna mwingine ambaye anaweza kutujibu. Alafu tutachukua pointi ya pili ambayo inasema pia, unapojaribiwa usitende dhambi. Hapo sasa, unajua wakati mwingine tunapopata jaribu tunafikiri Mungu ametuacha. Lakini tujue kwamba Mungu hajatuacha. Kila wakati ako nasi, kila wakati ako nami, ako na wewe katika jaribu lako, yuko hapo kwa ajili yako. Usitende dhambi. Kuna wakati mwingine unapojaribiwa, unapopitia mawimbi katika maisha yako, unaanza kusema kumbe hata Mungu hayuko. Tulikuwa tunakuona kila siku ukikuja hapa praise and worship, imani imeyumba yumba sasa. Uko huku na kule kama hiyo boti ambayo iliyumba yumba kwenye mawimbi. Ulikuwa unaomba, lakini hata umeanza kusahau maombi. Unafikiria kwamba utakaposahau maombi ndio utasaidiwa, lakini ni kumbe sasa unajichimbia kaburi wewe mwenyewe. Na ndio maana unapopata jaribu usitende dhambi, usimkufuru Mungu. Usijaribu kusema Mungu hayuko. Sasa kama Mungu alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, si ni kwa sababu tunapoishi hapa duniani tu mfano wa Mungu. So unapomuona mtu, jua kwamba huu ni mfano wa Mungu. Na kwa hiyo hata kama amepitia jaribu fulani, jua Mungu ako na yeye. Zaidi sana kama amefanya nini? Ameokoka. Zaidi kwamba safari yake ako na Mungu. Kwa sababu kuna wengine pia wanatembea bila Mungu, hata hawamjui, hawajawahi sikia. Unajua tunaweza kuwa mahali hapa tunafikiria watu wote dunia nzima wamemjua Mungu. Kuna watu hawajui Mungu. Tuingie huko ndani ndani huko, sijui mnaita kwa huko ndani ndani kwa Masai, huko ndani ndani. Kuna wale ambao hawajui. Yaani tu presence yake duniani, amejua tu ako duniani, lakini hajui hata aliumbwa na nani. Kwa hiyo unapopitia jaribu fulani, usijaribu kusema Mungu hayuko. Hapo utakuwa sasa umetawaliwa sijui na dunia gani ambayo haiongozwi na Mungu. Alafu kitu cha pili pia, unapojaribiwa, watu wengi wao wakijaribiwa, kuna wengi wakijaribiwa wanaona kama ni mwisho katika maisha yao. Wanaona kama dunia imepinduka. Wanaona kama hakuna lolote ambalo litatendeka tena katika maisha yao. Na ndio maana unawapata sasa wengine wamejiingiza kwa kunywa pombe. Wengine wamejiingiza katika ulimwengu wa mafreemason. Msifikiri watu wale wanaendanga huko kwa sababu wametosheka. Hapana, ni kutafuta tu suluhisho katika maisha yao. Ni kujaribu kuangalia left and right kama kuna kitu kizuri ambacho watapata huko. Lakini mwisho wao sijui. Mwisho wao haujawahi kuwa mwisho mzuri. Wengi wanaangamia. Na ndio maana Biblia inasema watu wa Mungu wengi wanaangamia pasipo kujua. Ni kwa sababu pengine alikuwa hata ni ndugu yetu hapa kanisani akapata jaribu, lakini haukupata nafasi ya kumtia moyo, haukupata wakati ya kumuhimiza, na akaona mwisho wake umefika, na akaenda huko nje ndio akapata ushauri, akajiingiza kwa dhambi. Kwa nini sisi Wakristo wa leo hatujui tena kuhimizana katika maisha yetu? Wakristo wa leo, ukimwona mwenzako ndiye anapitia jaribu fulani, wewe ndio wa kwanza hapa nje tu, hapa kwa uwanja.
Ndio mnaanza conference ya kumtaja hapa tu. Na bado uko kwa uwanja wa kanisa hapa nje tu. Haujafika hata nyumbani. Na Mungu akikusaidia ufike nyumbani kama hujamteta, simu tayari. Unajua leo nimemwona mama fulani. Hai, leo amekuja na slippers church, haki huyu mimi sijui. Lakini umechukua hatua gani ya kumsaidia? Hatua gani ndio umechukua? Sasa ukimwachilia katika hiyo jaribu lake ataishia wapi jameni? Unajua hayo ndio makanisa ya siku hizi. Hakuna kutiana tena moyo. Hakuna tena kuhimizana. Naweza kaa hapa 1 month sijafika kanisani, sijui kunaweza kuwa mmoja ambaye atanitafuta, sijui. Kuna mmoja ambaye atanitafuta na kuuliza mama huyu ameenda wapi? Pengine nimekuwa nyumbani niko mgonjwa ama napitia changamoto fulani. Kuna wagonjwa, yule ambaye amegonjeka ndio anaelewa jambo ambalo nataka kuongea. Ukiwa mgonjwa umelazwa ama uko nyumbani umelala, usipopata mtu ambaye anakuhudumia ama mtu ambaye anakuongelesha, nakwambianga unasikia tu sasa ndio ugonjwa unazidi. Lakini ukipata mtu mmoja ambaye anakutembelea, kwa sababu Biblia ilisema hata nilikuwa mgonjwa hukunitembelea. Vile unaongea na huyu mtu mgonjwa, unaona anaanza kupata nguvu. Hata ukitaka kumwambia unarudi, anakufuata polepole mpaka hapa kwa mlango kidogo, unamwambia hautaweza, anakuambia nitashuka stairs mpaka mnafika chini. Ni kwa sababu gani? Yale maneno ambayo umemwambia, maybe umemtia nguvu, maybe umempatia neno ambalo tena limempatia tumaini la kesho. Na imagine huyu hautampata tena kwa wachawi kutafuta dawa. Hapana, umekuwa msaada kwake. Kuna wakati mwingine mimi nilipitia hilo changamoto, sitawadanganya. Wengi ambao wananijua wanajua hilo. Mimi na familia yangu tulipitia changamoto ambazo zilitukera moyo. Nimekuwa mgonjwa for 10 years. 10 years, huo ugonjwa wa kweli ambao ukiniona hautaamini kwamba niko mgonjwa. Utafikiri tu mama anajifanya. Enyewe kuna wenye walisema anajifanya. Lakini ndani, kwa sababu ni mimi najielewa, naelewa mwili wangu ukoaje, nilijua hawa watu hawajui, mimi ndio najua. Alafu tukahangaika, tukaenda huku Mombasa. Hakuna hospitali ambayo sijaenda. Mombasa Hospital nilienda, Aga Khan nilienda, Pande Hospital nilienda, si side ndio hata usiongee. Kwa sababu nilifika mahali unaniona nimesimama hapa naanguka chini. Utafikiri ni sijui, watu watafikiri ni kifafa, sijui watu watafikiri ni pressure. Si ni hapo ndio tunapeleka fikira zetu. Lakini sasa nikamtafuta daktari wa kwanza tulitafuta on 2014, alikuwa daktari wa moyo. Kwa sababu mzee alifikiri ni nini? Ni pressure. Nikaanza kumeza pressure hapa, hapa dawa za pressure hapa Aga Khan. Nikawa na meza dawa lakini sisikii naendelea vizuri. Nikaambia Mungu, wewe ndio uliniumba na wewe ndio unajua ni nini mbaya katika mwili wangu. Nikawa mtu wa huruma sana. Unaweza nipata from morning mpaka jioni. Niliamka na dera, ni hilo hilo dera utanipata nalo tena kesho asubuhi, kwa sababu sina hata nguvu ya kwenda bathroom, sina nguvu kabisa. Mtoto mdogo, mtoto wangu first born, ndiye akiona anaona saa hii mami anaweza kuwa mzee ameenda kazini, anaona saa hii mami anaweza kuwa anahitaji maji. Naona katoto kanakuja na maji kwa jagi kubwa. Unaona hilo jagi kubwa na iko nusu tu, maji tudogo tu hapo, lakini Mungu ametumia huyo mtoto anifanye nini? Anihudumie. Alafu kila wakati mzee kule alienda ako na wasiwasi, hajui hata nini inaendelea, nimeacha mtu ni mgonjwa nyumbani. Mnafikiri atafanya kazi vizuri? Ndio maana nataka kuambia watu wote ambao wako hapa ambao ni wagonjwa, wamekuwa na magonjwa yenye imezidi zaidi ya miaka 5, haki hao watu wanapitia tabu na Mungu awakumbuke. Lakini siku moja nakumbuka nilisema nimechoka. Kama hawa mitume wa Yesu vile waliona zoruba limezunguka, limewazingira mpaka maji imeanza kuingia kwa boti, wakasema nini? Hapana, tumechoka. Nilimtafuta Mungu kwa sababu nilikuwa nimefika sasa kiwango. Mnaona wale wagonjwa wako Potrizi, hata hizo dawa nilimeza for 6 months na sikuwa na shida ya kichwa.
Hakuna daktari yule alijua niko na shida gani, hakuna. Kitu naongea hapa ni ukweli. Na tukiita mzee asimame hapa atawaambia yale yale ambayo nimeongea. Hakuna Kenya yote hakuna daktari alijua niko na shida gani. Ilibidi niende Nairobi for 2 years kutafuta nini? Matibabu tu. Lakini hata huko nilirudi siku naweza sema hakuna dawa ile ambayo nilimeza na nikapata nafuu. Lakini nakumbuka vile nilienda Nairobi. Wale wameishi Nairobi wanaelewa. Maisha ya Nairobi si mepesi kama ya Mombasa. Nikapitia changamoto. Nyumba iko expensive, shule, maji unalipa, sijui stima. Nikasema hapana, wacha nitafute Mungu. Nilikuwa naenda mlimani na kesha siku 3 sijakula. Lakini hapo ndo nilikutana na Yesu. Hapo ndio nilikutana na Yesu akaniambia, Neema, uko na shida fulani. Nilikuwa niko kwenye maombi, nikaona maono, nikaona wheelchair iko mbele yangu. Sikuamini na maana gani, lakini ilikuwa ni message ya Mungu. Nikaona wheelchair, nikajiuliza, nikapigia mzee, mbona naona wheelchair, mimi sijui inamaanisha nini. Ilikuwa ni asubuhi. Jioni nikaingia tena maombi ya jioni. Nikasikia Mungu akaniambia, hapo ndo ungelikuwa leo. For 10 years, hapo ndo ungelikuwa. Hai, nikasema basi niko na shida ya mifupa, kwa sababu wale wenye wana paralyze ndio wanaingianga kwa wheelchair. Exactly. Kutoka mlimani ilikuwa Disemba, nikakuja Mombasa holiday na watoto. Kutoka holiday tukarudi Nairobi, tukaenda direct kwa daktari wa mifupa, kwa sababu ni Mungu mwenyewe, ni Yesu Kristo mwenyewe ambao niliita ndio ametuonyesha mahali tu tuingie. Akumbe unaweza kuwa mgonjwa, uende ukihangaika huku na huku, kwa sababu Yesu hajaongea na wewe, hajakuambia uko na shida fulani, utahangaika na hautapata nafuu. Tulienda kwa daktari akaniambia, yeah, uko na shida mgongo. Mgongo for 10 years uko na shida mgongo na hujawahi ingia kwa wheelchair. Si ni Mungu? Na nashukuru Mungu anaendelea kunitibu. Nilikuwa siwezi kuongea 30 minutes. Nasikia nerves za hapa kwa shingo zinaniuma, siwezi kuongea. Ukiongea na mimi naongea na mkono. Lakini leo humu nimesimama mahali hapa, hata nitaongea zaidi ya 10 minutes. Nashukuru Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakutangazia hata wewe ambao ni mgonjwa, umegonjeka siku zimetosha, umekuwa na shida ambayo haina tiba, umekuwa na shida ambayo hata unashindwa kumlilia nani. Tulia tu, muite Mungu na Mungu atakuitika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, pointi yetu ya tatu inasema kila dhoruba tunayopitia lazima imtii Yesu. Haleluya. Hiyo si tumeisoma kwa katika Mark chapter 4 35 verse ya confirm verse ya ni verse ya 30, sorry. Ni verse ya 39. Yesu alisema basi akaamka akaukemea ule upepo na kuiamrisha mawimbi ya ziwa, akasema kimya, tulia, na yakamtii. So ina maana katika maisha yetu hakuna jambo ambalo litakataa kutii sauti ya Mungu. Ni wewe tu ndio umuite afanye jambo kwa ajili ya maisha yako na kila kitu kitaenda sawa. Sijawahi ona mtu ambaye amemuita Yesu na akapata aibu, sijawahi muona. Hata Daudi mwenyewe alisema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Ina maana naye alikuwa na testify ukubwa wa Mungu. Aliona ya kwamba wale ambao wamemtafuta Mungu hawajawahi aibika. Hutafika mbele ya Mungu na urudi vile ulikuja, hapana. Ina maana kuna jambo ambalo haliendi katika maisha yako. Ama haujamjua, ama tu umenyamaza, uko kimya tu, uko hapo haujui kama. So lazima tujue kumwita Mungu. Hakuna dhoruba, hakuna mawimbi, hakuna magonjwa, hakuna shida ambazo hazitatii sauti ya Mungu. Chochote ambacho tunapitia katika maisha yetu lazima kifanye nini? Kitii sauti ya Mungu, kitii sauti ya Yesu Kristo anapokuambia fulani, mwanangu njoo. Na tukisoma katika Ayubu chapter 1 na chapter 2, tunaona ya kwamba katika Biblia pia kuna wale ambao walijaribiwa, kuna wale ambao walipitia changamoto. Kwa sababu ukikumbuka pia kuna Ana alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mjakazi wa Mungu, pia alipitia changamoto. Kuna Ayubu alipitia changamoto, kuna Daudi alipitia changamoto. Na naongea vitu ambazo pia mnasoma katika Biblia na mnajua ni changamoto gani walipitia, sababu ya time sitaweza kuongea. Lakini zaidi sana naongea kuhusu mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu alipitia tabu ambayo ukikumbuka kitu cha kwanza ambacho kilimpata, alifanya nini? Alifiliwa na watoto wake. Hiyo ndio ilikuwa jaribu namba 1. Mtoto wa mtu si ni roho yake, alafu wako wote waondoke. Yaani ni kama hiyo fimbo ya kwanza ndio iliuma kabisa. Lakini mnajua ni sababu gani Mungu alikubali hivyo? Kwa sababu alikuwa anajua after hiyo jaribu kuna mali atamuondokea, kuna mke wake atamkujia kama jaribu, kuna rafiki zake walikuja pia wakamjaribia. Lakini vile aliweza kuvumilia hiyo ya kwanza, akaweza kuvumilia na hizi zingine zote. Kwa hiyo katika maisha yetu kuna majaribu ambayo tunapata, Mungu anatutayarisha kwa jambo fulani. Unaweza ona uko kazini unafanya kazi, lakini ukifanya kazi unatoka kama ni town uko na 200 peke yake. Kitambo ulikuwa unafanya biashara unapata hata 10K, lakini saa hii umeanza kutoka na 200 peke yake. Baadaye sasa unafilisika. Gani ndio gumu kuliko lingine? Kufilisika. Lakini ni kitu ukiangalia vizuri ni kitu ilikuwa inakuja hivi tu polepole. Ukafika mahali unafilisika, lakini unavumilia kwa sababu ni majaribu, ilikuwa ni safari, ilianza polepole. Na kuna wengine sasa hiyo kubwa ndio inaanza, alafu yale mengine yanakuja polepole. Lakini Mungu anatupatia moyo wa kuvumilia, na si kwa nguvu zetu, hapana. Ni Mungu mwenyewe ndio anakubali upitie yale, kwa sababu siku moja utakuwa na testimony. Utasimama mbele ya watu na kusema Mungu anaweza. Utaambia watu Mungu anaweza na hakuna kitu amekutendea. Lazima Mungu akutendee kitu fulani ndio uweze kuambia watu Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tutasoma tena mstari wa 39. Basi akaamka akaukemea ule upepo na kuyaamrisha mawimbi ya ziwa, kimya, tulia. Hapo upepo ukakoma, kukawa shwari kabisa. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi, mbona mnaogopa? Je, bado hamna imani? Hapo ndio natafuta woga, kuogopa. In English, Pastor, fear. Fear. Hata leo nimeongea English. Bwana Yesu asifiwe. Fear. Alafu wakati mwingine unasikianga Yesu akikwambia don't fear, usiogope. Lakini hiyo neno tumeisahau sisi wa Kristo. Yaani kila wakati tuna struggle, tuko huku na huku. Yaani hauko stable, uko huku na huku tu. Changamoto za maisha zinakupeleka huku na huku, umeogopa. Niwaambie kitu kimoja, silaha ya kwanza ya mwovu shetani ni woga. Anakutwika woga kwanza, pa! Ukishaogopa tu anajua huyu nimemfanya nini? Nimemketisha chini. Amekaa sasa, anaweza fanya chochote ambacho nataka. Kuna wakati watoto wangu walikuwa wanakuwa wagonjwa. Mimi niko na changamoto za magonjwa, lakini nashukuru Mungu tangu nita Yesu yalitoweka. Haya, mtoto kama ni mgonjwa huwa na panic. Hata imagine mumesikia kuna mama instead of apatie mtoto 5 ml ya dawa alimpatia chupa nzima. Mnafikirianga ni nini? Alipanic. Kupanic ni kama tu kuogopa. Yaani hautulii. Na ni yale yale ambao mitume wa Yesu walifanya. Walipanic. Baadaye ndio wakajua nini? Tuko na mtu hapa ambaye anaweza kutusaidia.
Wapendwa, tusiwe wepesi wa kuogopa. Woga unatufikisha mahali ambapo enyewe kuna wale wenye wamegonjeka yale magonjwa sugu. Ukiambiwa uko na kasa, hata unaenda before kwa sababu uliogopa. Yaani sasa ni kama yale magonjwa yanaenda haraka haraka kwa sababu hujapokea hilo jaribu. Lakini wakati ambao tunajaribiwa, kubali kwanza jaribu ambalo limekufikia, alafu ndio utaweza kudeal nalo. Usipokubali, my friend, utapanic na kila kitu kitaenda wrong. Haleluya. Haleluya tena. Nani ako na testimony? Wangapi wako na testimony katika maisha yao? Ni mengi ambayo Mungu anatutendea. Nakumbuka Sunday iliyopita tulikuwa na mtumishi wa Mungu kutoka AIC Chuda, aliongea kuhusu kushukuru. Na nashukuru Mungu, watu wa Mungu walitoa sadaka zao za shukrani. Nashukuru sana. Ni kwa sababu unaelewa yale ambayo Mungu amekutendea. Unaelewa yale ambayo ulipitia na Mungu akakutendea makuu. Ndio maana tulishukuru last Sunday. Lakini pia leo tumekuja na somo ambalo linasema nini? Tusiogope kwa sababu Mungu yuko nasi. Na tujue kwamba Mungu anatenda miujiza katika maisha yetu. Tutachukua mfano mwingine wa mtu mmoja ambaye alikuwa kwenye Biblia na alimpendeza Mungu katika hali yake ya udhaifu. Alikuwa ni nani? Ni Bartimayo kipofu. Ukisoma historia ya Bartimayo kipofu, alikuwa ni amezaliwa na ulemavu, ni ulemavu yeah. Amezaliwa haoni. Alafu kila wakati unampata amekaa hapo kando ya barabara akiomba. Hana chakula, hana tumaini la maisha, ako na jaribu la ugonjwa. Lakini katika hiyo hali yake alichoka na hilo hali, akasema hapana, hii hali Akasema hata kama nakaa hapa barabarani kila siku nikiomba chakula, nikiomba pesa, lakini leo sitaomba pesa, sitaomba chakula. Alafu pale alikuwa amekaa, alisikia Yesu akipita, akasikia hai, huyo ni Jesus. Alilalamika kwa sauti ndefu akasema, Yesu mwana wa Daudi, ni rehemu. Yaani alichukua hatua. Nakwambia unapopitia jaribu, hutapata msaada kama tu umekaa umetulia hapo. Lazima utafute uso wa Mungu. Sijui kama Bartimayo angepata mtu wa kumshikilia mkono na mpeleke moja kwa moja kwenye Yesu. Lakini alitumia nguvu zake zote na akamuita Yesu. Na Yesu Kristo aliposikia hiyo sauti akaona ya kwamba huu ni mtu kweli amenililia, lazima nifanye tendo nzuri kwa ajili ya maisha yake. Bartimayo alipata kuona. Na ndio maana nakwambia kitu kimoja, usifikiri umekaa humu ndani, hakuna siku umekesha, hakuna siku umefunga, hakuna siku umekuja kwa morning worship alafu unataka Mungu akutendee jambo. Hakuna. Lazima uchukue nafasi, lazima uchukue hatua ya kufanya nini? Ya kumuita Yesu. Vile mitume wa Yesu walimuita, wakamwambia tunaangamia. I think aliposikia sauti akajua hawa watu wako kwenye shida. Na akasema lazima niwasaidie kwa sababu Mungu wetu ni mwingi wa rehema na neema pia. Tunapopitia shida mbalimbali anatushika mkono. Tunapopitia shida mbalimbali anatulea. Nakwambia kuna shida sasa mahali. Hiyo somo ya Bartimayo tutaipata katika kitabu cha Mark chapter 10 46 to 47. Na ukiangalia vizuri huwa anasema Mungu peke yake ndio anajua Hitaji la kweli katika maisha yako. Hujui. Kuna wakati unaomba Mungu nipee gari, hatakupa gari, atakupea kitu kingine. Kwa sababu ni yeye ndiye anajua hitaji la kweli. Yeye ndiye anajua hili ndilo la kwanza, la pili ni hili. Anaweza kupa gari hata hauna pesa za kuweka mafuta. Si utaona ni jaribu tena tu limekufikia. Na ndio maana wakati mwingine tunapoomba tusifikiri yale tunaomba ndio itakuwa namba 1 kujibiwa. Kuna yale tunajibiwa na hatuyaone na tunajifanya hatujajibiwa na kumbe tumejibiwa. Kuna mtu alikuwa anatafuta kazi. Alienda anapeleka CV zake kila mahali, hapati kazi. Anasema acha nifanye biashara, acha nifanye niende Nairobi kufanya biashara, acha. Lakini vile alikuwa anaenda huko, Mungu alikuwa anamlinda. Hata kama gari litafanya ajali, yeye atatoka kwa sawa. Wengine wamevunjika mifupa, wengine wamefariki, atakuwa kwa sawa. Ama akitaka kuvuka hapa kucross hii barabara, yule ambaye amekuja nyuma yake atagongwa na gari, lakini alikuwa na hitaji la kupata kazi. Hakupata kazi, lakini akawa na complain. Hapo ndio shida nyingine, tunajua kucomplain kila wakati, tunaona kama Mungu hafanyi kila wakati, na tunakula tunavaa, Mungu anatulinda hili na hili, lakini yale hatuyaone. Lakini vile tunaona yale tunafikiria ndio mahitaji, hatutaona yale ambayo Mungu anatutendea. Hiyo ni tabia mbaya. Lazima tushukuru kwa yale madogo madogo pia ambayo Mungu anatutendea. Unajua ukiwa mwaminifu kwa jambo ndogo, hata kwa jambo kubwa utakuwa mwaminifu. Alafu huyu mtu akawa na complain kila wakati. Ana complain kila wakati. Sasa huyu Mungu namuomba kazi na huyu Mungu kanisani hafike. Malaika wa Mungu akamtokea, akamwambia ni kweli ndugu yangu, hakuna jambo ambalo Mungu anakutendea. Akasema na amenitendea nini mimi sijaona? Akafanya nini? Akatenda dhambi, vile tulisema pale, akatenda dhambi, akakufuru Mungu. Lakini hakujua kwamba Mungu anamlinda. Malaika wa Mungu akamwambia, aya ni sawa basi, kama hakuna jambo ambalo Mungu anafanya nini, anakutendea, basi ni sawa, subiri tu muda wako, Mungu atakutendea. From hiyo wakati ambao alizungumza na malaika, alitoka tu hivi kwa nyumba, akateuka, akaanguka, akavunjika mguu. Anaanza kudili sasa na magonjwa. Kidogo kidogo mtoto ni mgonjwa, kidogo kidogo kae sijui mke wake nini, unaona? Akumbe hakujua kwamba Mungu alikuwa anamlinda alipokuwa katika hali ya kutafuta kazi. Pengine hata muda ulikuwa ukuje sasa Mungu amuongezee kazi juu ya ulinzi ambao alikuwa nao kwake, lakini hakuelewa. Na ni sisi hapa wakati mwingine tunaona kama yale Mungu anatenda si mazuri, akumbe maisha yetu ni safari. Yale ambayo tunapata yanakuja pole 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 pole. Leo umepata gari, kesho utapata gari kubwa, kesho watoto watafaulu mtihani, kesho hivyo hivyo. Alafu ndio nilikuwa nasema kuna hatari katika maisha yetu. Hatari ni nini sasa? Tumeanza kutegemea wanadamu. Nataka kwenda kumwona ango wangu, alikuwa ni minister wa huyo ndiye atanisaidia shida langu. Hata mimi wakati mwingine naona kama kuna mtu fulani ndiye ni kweli Mungu anaweza kukubarikia kupitia mtu fulani, lakini iwe ni Mungu amekuamrisha kwenda huko. Kwa sababu Mungu hatashuka mbinguni na afanye jambo, atatumia watu kama sisi. Alafu wakati mwingine unapata tumeanza kumtegemea mwanadamu. Na Biblia linatuambia nini kuhusu hilo jambo? Biblia linatuambia katika Jeremiah 17:5-6, Biblia linatuambia kwamba alainiwe mtu amtegemeaye, sote alainiwe mtu. Si tuko hapa tumetegemea waume zetu. Tunasahau kwamba ni Mungu ndiye alitupea hao waume. Watoto wametegemea baba zao. Lakini kitu cha maana ilikuwa tufanye nini? Tuwaombee kwanza, alafu Mungu awabariki, alafu pia wafanye nini? Mapasho yao kama baba.
Lakini tunawategemea, yani unaona kama huyo ndio the last. Unasahau kwamba kuna Mungu. Na Biblia imesema nini? Alainiwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Unajua wakati mwingine unaweza mtegemea mwanadamu alafu Mungu akasirike. Mungu aone kwamba kumbe huyu haone kama nina nafasi katika maisha yake. Anasema haya sawa, nitamwacha. Ama uanze kutegemea nguvu zako binafsi. Wakati mwingine tunaona kama tuko na nguvu. Yes, sitakataa kusema. Kama sijafika praise and worship hiyo siku wataimba kama kunguru. Waimbaji. Yaani unaona wewe ni wewe unajitegemea. Alafu unaweka dhoruba katika kwaya. Unakubali kukua dhoruba katika kwaya. Unagonganisha watu kama masufuria. Hata yule alikuwa ameokoka anaanza kushindwa imani yake imeenda wapi, kwa sababu kuna vurugu, kuna dhoruba, kuna mawimbi yameingilia mtu mmoja ambaye anaona ndio number 1 katika kwaya. Si pastor wetu leo hayuko. Ni kweli ameenda huko, lakini najua anatuombea. Hiyo ndio ya maana, tuombeane, tutiane moyo, tuimizane katika safari yetu. Na unajua Mungu anatupenda sana. Anatupenda tena sana, tena sana katika maisha yetu. Na ndio maana tena katika hiyo Jeremiah 17:5-7-8 tena anasema nini? Abarikiwe mtu yule amtegemeaye Mungu Baba. Naona? Yaani Mungu anatupatia challenge, tena jibu liko hapo kando. Hajatuambia alainiwe mtu anayemtegemea mwanadamu alafu anaishia hapo, lakini anatupatia suluhisho. Mara ngapi umemtegemea mwanadamu na umesikia laana, laana katika maisha yetu. Imagine uishi katika laana leo, kesho, kesho kutwa uko katika laana. Yaani chochote ambacho unagusa hakuna suluhisho. Yaani maisha yako yameenda wrong. Kila wakati uko pabaya, yaani hakuna kitu kina. Lakini Mungu anasema hapana, nitegemee ili ubarikiwe. Lakini sasa kwa nini tumtegemee mwanadamu na Mungu ametuambia mwenyewe tumtegemee? Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na yote tutapata. Lakini sisi tunajihusisha na mali ya dunia kwanza. Tunajihusisha na sijui nini ya za siasa tunajihusisha. Lakini nashukuru Mungu, Kenya tumemtegemea Mungu katika siasa yetu. Mungu awabariki wa Kenya. Hata mimi nimekuwa Mkenya wa kujikopa. Kuna wale hata hawamjui Mungu. Wao wanajua ni nguvu zao tu ndio wamefaulu election. Lakini mimi niliona wa Kenya pamoja na taifa zingine zote watu waliita Mungu na Mungu akatenda. Na ndio maana nikienda kumaliza nataka kusema hivi, sijui unapitia shida gani. Ana alimuomba Mungu akampa mtoto. Bartimayo alikuwa kipofu akapona. Hata wewe uko na shida zako nyingi tena zaidi. Hautashinda ukielezea huu na huyu. Hautashinda ukienda kwa daktari leo na kesho na shida lako halipati suluhisho. Jua Mungu anakuhitaji. Mimi nilikuja kurealize that kumbe Mungu aliniita mahali. Hiyo siku nilitumikia Mungu, ni hiyo siku Mungu aliniponya magonjwa yangu. Kuna wakati mwingine uko na shida yako. Umeenda kwa daktari, unameza dawa, kila aina ya dawa. Mpaka watu wanafanya mchango kwa ajili ya magonjwa yako. Unapata hizo dawa, hizo zinatoka hata India. Mara hata unaenda India kwa sababu kuna wale wenye wako na pesa hata wanaweza enda India, lakini haujapona. Usijiulize kuna nini. Ni Mungu anataka umhusishe katika shida lako. Hiyo tu. Hakuna lingine anataka. Na kweli mimi nimeona hiyo siku ambayo nitumikia Mungu, hiyo siku ambayo nilikubali mwito wa Mungu, ni hiyo siku nilipona mimi na familia langu.
Unajua wakati mwingine tumepitia shida ambazo zinatukera moyo, shida ambazo tunatoa machozi, machozi ambayo ni leo, kesho, kesho maisha yako ni machozi, mpaka unapata uso umekunjana, mpaka unapata maisha yako pressure imekuja kwa sababu ya kulia kila siku, mpaka unaona haufai, mpaka unataka unameza ukunywe sumu. Lakini nakwambia ukweli, hiyo ni shida, haujamuhusisha Yesu Kristo katika maisha yako. Na ndio maana ungemtafuta kwanza Yesu, kwa sababu ni yeye anayekuwa na suluhisho katika shida zetu. Ni yeye ambao tunategemea mchana na usiku. Ukimtegemea mwanadamu utaona aibu. Ukimtegemea mwanadamu utaona kwamba dunia imekugeukia. Lakini ungechukua hatua ya kumtumikia Mungu. Waimbaji, najua tuko wengi hapa ndani, lakini unaweza pata kwaya hapa ni watu watatu peke yake. Na mbona usisimame ufanye kazi ya Mungu na uponye na magonjwa yako yote? Mtumikie Mungu utapona. Wakati mwingine nilikuwa nikiongea nasikia roho yangu inaenda mbio. Sikujua na mbona leo nimeanza saa ngapi? Sijasikia roho inaenda mbio. Akumbe nilikuwa nimeweka mambo mengi katika moyo wangu, lakini hiyo siku niliyatoa na Yesu akachukua nafasi sasa na akaanza kunitumia. Hata wewe Mungu anaweza kutumia mchana wa leo. Hata wewe Mungu anaweza kubadilisha historia yako. Uanze kusimama hapa madhabahuni. Kwa nini tumeachia wachungaji tu kazi ya kukuja hapa? Wao ndio wakutulisha na neno, yeye ndiye ataongoza, yeye ndiye atatoa sijui kufika nje tena yeye ndiye atatuambia tuingie. Usichukue nafasi ya kuwa asha. Na utaona hiyo siku ambayo utachukua nafasi ya kukua asha, shida zako zitatoweka. Haleluya. Natumai tunafuatana vizuri. Somo letu la leo ni maisha yetu, si historia, na ni maisha ya kila mmoja mahali hapa. Na ndio maana dhoruba linapovuma katika maisha yetu lazima tumtegemee Mungu. Tumuite Mungu, tumpatie nafasi ya kwanza. Ukisoma vizuri hili somo yetu ya Mark chapter 4 35 to 41, unaona vizuri mahali Yesu alipanda katika chombo, katika boat, kulikuwa na zingine, but alipanda katika moja kwa sababu hangeweza kuwa huku na kule. Sawa? Iko katika Biblia. Alafu dhoruba lilikuja. Lilipokuja, wale wenye walikuwa na Yesu katika feri yao, wacha niseme feri, walijaribu wakashindwa. Finally wakamwita Yesu, wakamhusisha. Sasa imagine wale wenye walikuwa peke yao hawakuwa na Yesu. Kama hao walilia na wako na Yesu, je wale wengine? Kwa sababu Biblia inatuambia kulikuwa pia meli zingine, haikuwa hiyo peke yake. Kwa sababu Yesu alikuwa anafuatwa na umati wa watu wengi. Lakini sasa najiuliza, hebu tufikirie, hao wengine ambao hawakuwa na Yesu Kristo walifanya nini? Kuna siku nilisikia hiyo feri wakati mwingine hata inapoteza mwelekeo, inashuka mpaka huko chini, no Florida ama huko chini port. Watu wa Likoni. Hiyo story mnajua. Sinaongea ukweli? Hebu nani hapa amewahi pata hiyo shida feri? Hebu fikiria ilikuwaje. Tukupatie nafasi utuambie ilikuwaje. Kitu cha kwanza ilikuwa nini? Wengine walipiga masimu, tunakufa. Wengine waliomba kwa lugha yao, wengine waliomba vile walifundishwa Sunday school. Ni hivyo hivyo tu. Unajua wakati mwingine tunafikiria yale maandiko yameandikwa hapa ni historia tu. Ni real life. Alafu unashangaa siku hizi jambo kama na hilo, kitu cha kwanza cha kufanya simu. Si tumeona watu wanashika sasa mapicha. Tumepatia simu nafasi ya Yesu Kristo. Si tuchukue mfano wa hawa mitume ambao walimuita Yesu Kristo kwa sababu walikuwa wanajua wako na yeye. Mbona sisi tunakimbilia simu zetu na kuchukua selfie wakati wa shida? Uko mgonjwa, uko theater, mngoje kwanza. Hata daktari mwenyewe anashika picture na zinasambaziwa mtandaoni kote.
Simuone tumepotea kweli, haki kweli. Haki, haki, hapana haki. Hata mimi mwenyewe hapa linanisumbua. Neno la Mungu ni upanga. Hata mimi hapa linanikatakata hapa. Kwa sababu hata mimi nafanyanga hizo maselfie wakati mwingine. Ukiona fulani amechukua na wewe unatafuta lako polepole, unaanza hivi kidogo unasonga mbele mpaka uchukue picture nzuri. Wapendwa, nikimaliza nasema hivi ya kwamba Yesu ndio kila kitu katika maisha yetu. Tumtegemee. Ole kwa yule ambaye hana Yesu Kristo katika maisha yake. Tunaweza kuja hapa kanisani lakini hakuna mtu ambaye ameokoka. Yuko tu. Anajua leo ni Sunday, amelelewa kanisani, ni mwanadini. Anajua leo ni Sunday, atakuja kanisani, lakini hajui kwamba Yesu Kristo ndio kiongozi wa maisha yake. Hajui. Na anapitia shida mbalimbali ambazo zinamkera moyo, lakini hajui nani ndo anaweza kumsaidia. Asubuhi ya leo ungelishuka chini, jiangalie mwenyewe. Je, nimemtegemea nani? Niko na nani katika roho yangu? Niko na nani katika maisha yangu? Niko na nani katika safari yangu ambaye naweza kumlilia na akatenda jambo katika maisha yangu? Tufikirie wapendwa. Na ukijisikia ndani yako kuna kakitu kana kushuku, unasikia ni kweli nakuja Mbaraki kila Sunday lakini sijampokea Yesu Kristo. Tuko na wachungaji wazuri wazuri Mungu ametupea katika hili kanisa. Muone after church atakusaidia. Hata sote tulisaidiwa, hatukuzaliwa hivi, hatukuzaliwa tumempokea Yesu Kristo. Hapana. Ilikuwa ni safari pia. Usione aibu kwa sababu ni maisha yako. Ni maisha yako ambayo Mungu anatafuta. Ni shida zako ambazo Mungu anataka akusaidie. Na ndio maana tutasimama kwa miguu yetu na tumwambie Mungu tusaidie. Wakati mwingine tunapotea, tunaenda mbali na mafikiri yako, tunaenda mbali na njia zako, tunaenda mbali, tunasahau kwamba tunaye Mungu ambaye ndio kila kitu. Tunaye Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu. Tunaye yule ambaye ndiye anayekuwa na neno la mwisho kwa ajili ya maisha yetu. Tutasimama. Na ukisikia ndani yako unalia, kuna wakati mwingine tunalia machozi ambayo yako ndani. Umepitia shida ambayo umeombea hiyo shida na ikaenda zaidi ya miaka 5 haujapata suluhisho. Pengine ni magonjwa, pengine ni magonjwa ya watoto, pengine mume amekukataa, amekuacha na watoto, unang'ang'ana, una struggle huku na huku, hakuna suluhisho. Muite Yesu asubuhi ya leo, kwa sababu ni yeye anayekuwa na neno la mwisho. Na tutakuwa tukiimba wimbo wetu kumtegemea Yesu Kristo. Unajua kuna raha sana unapomtegemea Yesu Kristo. Praise and worship, karibu sana. Na Pastor Penina ataomba kwa ajili ya yule ambaye atajisikia ana uzito mahali, yule ambaye atajisikia kuna shida ambayo ameliombea na halijapata suluhisho. Umeomba zaidi ya mwaka, miaka 2, miaka 3 na haujapata suluhisho. Hiyo si ni shida? Ina maana kuna kitu ambacho ni Yesu Kristo tu peke yake ndio atakusaidia. Mtegemee yeye ambaye anayekuwa na neno la mwisho katika maisha yako. Ole kwako wewe ambao unakataa kusikia neno. Ole kwako ni wewe ambao unakataa kumtegemea Yesu Kristo, kwa sababu mwisho wako sijui ni wapi. Karibu Praise and Worship. Kuna wimbo tunaomba watu watuwekee. Watu tusimame, kwa sababu hii ni kama tunakiri imani yetu na kusema kwamba ni Yesu Kristo ambao tunamtegemea. Hakuna mwingine ambao tunategemea.
Mungu wetu, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo mioyo yetu imejaa furaha, kwa maana Bwana umetumana neno la kututia moyo kwetu kuhusu kutembea safari hii ya maisha pamoja na wewe Yesu. Na Bwana ukaweza kutuiza ya kwamba hata majaribu yanapotufikia ni ya kawaida tu, na kila jaribu linalotufikia Bwana huwa umeliweza kuliangalia, kulichunguza ya kwamba halitatuangusha. Tuambie ya kwamba Bwana, majaribu yanatii sauti yako Bwana, na tunapokuita ni kwamba Yesu tutaweza kuokoka kutokana na dhoruba. Na basi Bwana, tunashukuru ya kwamba tunakiri ya kwamba tutakutegemea hata katika majaribu Bwana, tutakutegemea hata njia inapokaa gumu, Yesu tutakutegemea katika maisha yetu. Tunalibariki jina lako na kusema asante, maana tunaishi kutiwa moyo. Yesu, wale ambao labda walikuwa wamekufuru, Bwana tunaomba kwa sababu ya kupitia ndani ya majaribu na shida za maisha haya, Bwana samea mioyo yao, utusamee katika jina la Yesu. Twaja kwako, maana umwaminifu na wa haki hata kutuosha na kutusamee dhambi zetu. Wale ambao labda wameingia katika majaribu na mioyo yao ikawa na uchungu, wakaishi maisha ya bitterness, Baba naomba katika jina la Yesu ya kwamba neno hili likatufikie na kuleta uponyaji ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao labda katika kupitia hali ngumu na kuomba na kuona ya kwamba maombi hayajibiwi, wakawa na bitter spirit, King of Glory, kumbe wewe unawatendea kwa njia zingine. Bwana naomba ukajifunue kwao katika jina la Yesu. Bwana jifunue kwao na ukaponye mioyo yao, ukawape kukuangalia wewe katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli kabisa neno lako linavyosema katika Zaburi 121, na yainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kama kanisa siku ya leo tunakiria kwamba Bwana, hata ndani ya majaribu ya maisha haya ambayo tumeelezwa ya kwamba hayana budi kutufikia, Bwana tupe macho yetu kukuelekea wewe, kukuelekea wewe Bwana, maana milimani hapana msaada, kwa watu hapana msaada. Amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, lakini amebarikiwa amtegemeaye Mungu. Basi tutoke mahali hapa tukiwa tumeegeza tegemeo yetu kwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kwa wale ambao hawakujui kama Mwokozi wa maisha yao, itakuwa ni ngumu dhoruba ya maisha inapofika, ya kwamba hawana kimbilio, hawana tegemeo. Yesu, ninaomba kwa wale ambao hawajakupokea kama Mwokozi wa maisha yao, Mtakatifu wa mbingu, uwape kujielewa, kujitambua na kukimbia kwako katika jina la Yesu, maana kwako pekee ndipo ambapo pana salama ya maisha wakati wa dhoruba, katika jina la Yesu Kristo. Tunakubariki, tunakuinua Yesu. Asante kwa mtumishi wako Neema ambaye umemtumia kwa njia ya kipekee. Yesu, zidi kujitukuza ndani ya maisha yake, mjaze tena hata kwa ajili ya ibada ambayo inaingia na kwa wengine ambao Bwana umemwandaa kwa ajili yao, kwa utukufu wa jina lako. Tunakupenda na tunakuinua, maana tumeomba yote tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Amen. Bwana wabariki sana, naomba tuketi. Asante sana, asante sana Neema. Bwana akubariki sana. Thank you, thank you so much. Na ni kwamba Neema anajua Kizungu sana. Next time atahubiri kwa Kizungu. We thank God. Naomba tu kwa sababu yeye leo ndio alikuwa amepewa madhabahu. Mume wake na Neema, simama tafadhali. Mukokoma. Ndio, njoo mbele tu. Njoo. Huyu ni mama ambaye ana mume Bwana Mukokoma huyu, na wana wao wako katikati yetu, miongoni mwetu. Wamekuwa washiriki wa Chuda kwa muda mrefu kiasi, lakini kwa sasa hivi walifanyika washiriki wetu ndani ya mwaka huu, na tunashukuru Mungu. Bwana akubariki sana baba, ubarikiwe sana kwa kumpa mama ruhusa kuja kutuhudumia. Otherwise Bwana awabariki sana. Naomba yule ana matangazo afike. Margaret, Joe, ili tuweze kuokoa wakati. Bwana wabariki.